Hii ni BudaBoss Live, manika kinuka tunakausha na kama K leo ni ndani ya Super Sunday Babas. Mali mti yangu mazee, leo ni weekend ya census. Watu wakihesabika mti yangu, tunahopia watakumbuka kuhesabika kwa ile register ya heaven, au sio? Kama K, mimi ni anka wako wa power BudaBoss, na leo mazee nataka tuangalie story moja mofaya. Hii ni story ya kuchangamkia value versus price. Nimesikia mazee tu kelele kelele mahali. Unajua kuna conference moja mofaya ina come through mti yangu inaitwa Soa Africa. Bishop TD Jakes ndani, Strive Masiyiwa ndani na wengineo. Mimi naongea kuhusu mabilionea babas, watu wame break records mazee and market in style haijaonekana na wana do business from biblical principles. Buda, watu wameambiwa oya, delegates aka regular 25,000, VIP 50,000, VVIP 70,000. By the way, VVIP wako na mpaka Dina Kempinski baadaye, na wadhi wanakaa na Bishop TD Jakes, wanakaa na Strive Masiyiwa, wana manch wakipiga biashara 1 2 3, wakipiga magumzo. Hao ni watu wa VVIP. Hey, mimi nilifikiria Wakenya watapiga makofi wakisema wala la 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 la, ticket tunanunua wapi? Oh! Kidogo kidogo watu yangu. He? Watu wako zile za hozi, oh, 25,000. Kwa nini hata ongee kuhusu 50 na 70? 25,000. Na hii ni kicha kichachacha wakwende huko. Hai, hakuna pesa tunapeleka. Hiyo pesa ni mob. 25,000 kwa nini? Nikakaa nikasikiza hiyo mraia, nikasikiza nikasema, hiyo kelele nimeisikia before. Nimeisikia mahali before. Na ndio nitakuwa hii story iko kwa Matthew 26 mti yangu. Na ni story niko sure hata wewe unainyimamu. Ni kukumbushana tu au sio? Matthew 26 kuanzia verse 6 mti yangu. Kuna story more fire na nitachi. Hii story inaanza hivi. While Jesus was in Bethany, in the home of a man known as Simon the leper, a woman came to him with an alabaster jar of very expensive perfume. Baba, Biblia ikikwambia very expensive perfume, unajua hii si binti El Sudan wewe. Any perfume inaweza lipa watu wa census wote na wakae nyumbani mti yangu. Wewe unasema nini? Pesa ai. Ai we. Unasikia perfume, Mungu Yesu mwenyewe anasema hii perfume hii. Hii perfume imekuja ku prepare my body. For ile burial ina come through. Wewe niambie perfume harufu haishi wewe. Kama harufu inafunika mpaka maiti. Wewe wacha very expensive perfume. Tuendelea na Biblia inasema hivi. Which she poured on his head as he was reclining at the table. So Yesu mazee ame recline kwa meza. Huyu msupa amekam with an alabaster jar. Mti yangu imeshona with some very expensive perfume. Akaanza kumwagia Yesu kwa kichwa kulingana na Matthew 26. Yesu amekaa hapo anapokea mtu wangu. Disciples wamemcheki wanawika. When the disciples saw this, they were indignant, wakashika madongo. Wakasema, why this waste? Wanachowatupa pesa bwana. Why this waste, they asked. This perfume could have been sold at a high price and the money given to the poor. Wacha niuongeleshe kidogo kuhusu wako kastemi na uelewe ni nini ya watu mazee ilikuwa. Unajua kuna excuses fulani ukipeana ndio understand the context. Leo ukikuja usikie jamaa mazee waliuza expensive perfume waka give to the poor. Buda, everyone ata feel ako attracted to his story. Ingekuwa in our current days, hajajaja, ile kutrend ingetrend. Si kama mnakumbuka Akothee, time fulani Akothee mazee amekuwa na ngori mtandao, watu wamemuingilia 1 2 3. Shortly after Akothee ameenda zini kwenye Turkana. Akapata mazejo kuna family nini, kuna ngori gani, Akothee akatokelezea akapeana generously. Mtu yangu ikakuwa captured. Ha! Sema story kugeuka hivi mtu yangu.
All of a sudden wawe watu wamesifu Akothee. Mazee, cheki venye amejitolea, ameenda kwa hao wadhii akapeana. At least she's doing something. Wanaweza kuuliza, where are the church leaders? Where are our political leaders? Mbona hawezi kuwa kama Akothee? There is a way in which ukifanya some certain social actions, mtu yangu, glory na pride haikuangi tu kwa hawa umesaidia, but kwa wewe the person who may do. So mi najaribu kuimagine what hawa wangefeel kama wangesema tulichukua hiyo jar tukauza tukasaidia the poor. Wangekuwa na appear to be more righteous, quote unquote. Wange trend design ya noma. Kama hii mtu umetupa pesa hapa, tungeuza tupende the poor. The interesting thing ni these are the same people wenye Yesu alipo come into the scene at some point akapatana na the fishermen wametoka kufish usiku mzima, mtu yangu wameshika nara. Yesu akawaambia, mazee, rusheni net on the opposite side mulikuwa. Wakashika some huge, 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 huge catch of fish. Wakakaa, mtu yangu. Mi sijui kama nyinyi mumesoma anywhere, these same disciples walisema, wacheni tuuze hii fish yote to give the money to the poor. Personally sijaisoma, but ni interesting, wanasema hii kitu mazee ni kuchoma. Aware of this, Jesus said to them, why are you bothering the woman? She has done a beautiful thing to me. Kitu ni bamba na hiyo line ati it is possible to do something that is pleasing to God, but the same thing is displeasing to men. Men wakiangalia imewashikisha madhongo, lakini God akiangalia anasema, wow, this for me, wow, it's beautiful. Shikilia hapo. Akamwambia, but the poor will always be there. The poor you will always have with you, but you will not always have me. Watu Mungu, nataka kuongea kuhusu value. Nataka kupeana, of course, the first thing I realize ni hawa wadhi walipeana perspective yao based on the place of their status at that point. Ingekuwa ni mimi, ai, siwezi fanya kitu kaa hiyo. Mimi siwezi peana hiyo sacrifice. It's too much for me. And because of how wewe umejiperceive in relation to Christ, unaitumia as a means of kugauge everybody else's actions. And there are times kunaangalia angalia watu from where you are. Because mimi sina his struggle per se. Ndio yeye na react towards mtu ako na hiyo struggle is very different. Because shangaa watu ujinga bana. Nikawa for example back in the day, mzee wangu alikuwa chopi sana. Mao alikuwa. So budangu alikuwa elewi venye wewe ni mtoto wake na una struggle na hesabu. So kama kuna kitu ingekuingiza kiboko constantly, ilikuwa ni kukuja home upeane report form alafu kumeanguka hesabu. Haijalishi kama ni number 1. Oh, unajua Mr. Wino ama unasikia Mr. Wino. Hili je, anajaribu kuimagine kama mimi baba yako sianguki hesabu. Mimi baba yako silemewi na hesabu. Wewe unalemewaje na hesabu? Hii ni mchezo uko nayo. You tend to judge people from the point of wewe venye unajiona. And sometimes your point venye unajiona is not exactly the correct position in as far as God's perspective is concerned. Wamemjudge, wamewika hii kitu. Then the interesting thing, nikiangalia statement wanasema, in other words, Jesus Christ kulingana na wao did not deserve that kind of lavish loving. That kind of outpouring kwake, it was not deserved. And hii ni story tumeisikia often. Watu wangapi mmesikia mazee, pastor amejenga nyumba? Haja ya. Angeuza hiyo nyumba apatie maskini bwana. Pastor amenunua gari. Haja, ja, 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 ja. Na kuna watu wanaishi kwa mabati mahali huku nje, Kiambio. Angeuza hiyo gari achukue hiyo pesa apatie watu wanaishi Kiambio. And we have this sense of belief that there are certain things or certain people who don't deserve to be loved lavishly. Ile mtu umejitolea, umejipeana kwa huyo mtu, anasema, huyo jamaa deserve.
Kuna other things, better things to be done with that money. What that tells me is that there is a perspective you have and you say, this thing does not require that kind of value. Mi nimeangalia life ya huyu mother, inanibamba. Huyu mother nikiangalia even the other gospels, For instance, Luke. Ina describe huyu mother alikuwa a sinner. Ukiangalia the details in the book of Luke, Simon mazee kwa roho yake anajiambia, God angejua huyu mother anamguza ni mother wa aina gani. Huyu ndio the same woman mazee, ukisoma kwa mfano Luke about the same story, mother alilia kwa miguu ya Yesu, akaosha miguu ya Yesu na nywele mti yangu. Na wanasema huyu mother alikuwa na many sins. Mimi najiuliza kwa akili yangu, najiambia hizi many sins sioni kama upoko inaweza kosa kwa hiyo mix. So hatuna background story more, but I imagine tu maybe huyu dem alikuwa ni poko. Poko anajulikana, maybe alikuwa ni mzini, mrafu, maybe amefanya vitu za maajabu, watu wanamjua, wanamtambua, ni mofaya. Then huyu mother mazee anakaa anaguza Yesu, oh, jamaa anasema huyu jamaa angejua huyu mother. Mimi nikiangalia perspective ya huyu dem anakam, amekama amelilia Yesu, amechukua her most expensive perfume. Nataka kuassume maybe ndio perfume inavutaga macustomer. So ngii kuhusu binti El Sudan, achana na hiyo. Unaongea kuhusu marashi buti yangu kieka kidogo hivi kuisha. Unajua zile marashi wakiweka kitu kidogo ukiguzaguza hivi mti yangu inakaa 24 hours non-stop iko tu hapo kwa roho. Yaani haitoki kwa mapua mti yangu. Amemwaga, hajaguzaguza, amemwaga. In my perspective, nikicheki story, huyu mother ameconsider all her sins or her troubles. Then akaangalia what it means to be forgiven of all these things umekuwa ukido. Jamaa akwambie mi ninakuforgive. Mase akaona the value of the forgiveness akonayo, because ngori zake hata huyu chali mwenye sahii wako kwa hawa yake anasema mazee huwezi niguza. Ndio anasema ungejua huyu mother kwa aje ungekubali ya kuguza, which means najaribu kuimagine a situation where huyu mother alikuwa anaingia mahali watu wanakula side step, ana step mahali watu wanajitoa because huyu mother ni mdati kulingana na wao. Ana imagine the value ana get ya the forgiveness. Akiconsider that value, the price ya the perfume ina diminish in her perspective. Akiangalia the value of forgiveness, anajiuliza, what is a perfume compared to the value I am getting to be forgiven? Akiangalia the mercy she's receiving that she knows she doesn't deserve, anageuka anajiuliza, what is an expensive jar of perfume compared to the mercy I am receiving? And therefore, because I may understand the value she is getting in Christ, the price imekuwa nothing to her. Anytime unasikia wadhii wanaongea kuhusu hiyo bei iko juu, hawajaelewa the value of what they are getting. For wale watu wame understand the value in the SOA Africa Conference in a camp, for instance, because kuna watu wengi wanafanya many valuable things lakini watu wamezidespise. Those who've understood that value, when they consider the problems they are in, when they consider how much they are struggling to go through the challenges they are having and they don't know how to, and they know the value of one right move, one opening moment, one revelation, what it can do to their company. When they consider what connection to one person who will come with these people is going to bring to them, wakiconsider that situation, wanajiuliza, what is 25,000? Wanajiuliza, what is 50,000? Wanajiuliza, what is 70,000 compared to what mimi naenda kuget? Swali nataka kukuuliza leo ni, when we are giving even towards God, when we are serving God, when we are loving on God, is it out of the perspective we have of the value we are getting in God?
Have we understood what it really means to be forgiven of all your sins? Then probably if you understood it well, kuna madhambi pia huwezi endelea kufanya, because you know what it means to have such a heavy price paid for you on the cross, Calvary. Food for thought. At Freddy BudaBoss. Ningekuwa wale watu wa maajabu, ningekwambia if you value this content, send your comment, share, like, follow. Aweji nice tu. Watu hesabiwe. Woo! Woo!